Wakati nilikuwa nimeketi kwa boma, niliona wazee wawili out of the five wale walikuwa wameenda kufanya hiyo kazi. Wananiambia vijana wametoka kwa matanga, wamelewa bangi na pombe, wamewarafu, wakawanyang'anya their tools na wameziba zile mashimo hao wazee walikuwa wamelima the whole day mpaka jioni hiyo, wakasiba na wakaenda na hizo tools, wakaenda nazo. Hapa nikija hapa Malinya, nimekuja kwa DCI pia kurecord the same statement, kwa maana sijui hao vijana walikuwa na nini, and if they had anything kwa shamba langu, mtu mwenye wangeuliza ni mimi kama mwenye shamba. Hakuna mtu amekuja kuniuliza kitu kutoka kwa hao vijana. They are just rowdy na hawasemi ni nini wanataka kwa mashamba ya watu. Kitu wanasema hawataki Shanta, lakini other than Shanta vitu nyingi zinafanyika kwa maboma za watu. Hata wanafanya artisanal mining, hakuna mtu anainterfere nao. Na sisi kama watu wa kutii sheria tunajua company kama Shanta ni company kubwa, haiwezi ikakuwa inatembea hapa Kenya bila idhini, bila serikali kujua. If they are illegal people, the government should let us know.
They have gone with my phone, and I am also reporting the same, the lost phone at Malinya DCI office. So we are looking forward as the landowners of Isulu. The government should give us enough protection and give the Shanta company enough protection for them to carry out their activities.
Sisi tulishukuru ya kwamba Shanta imerudi kufanya kazi, na juzi tumekuwa na mkutano ya wakazi wa Lenene, public participation, tumekuwa nao, tumeongea kwa sauti moja ili Shanta irudi ifanye kazi. Tuliandika demand zetu, wakachukua, wakasema ya kwamba all our demands wataandika chini na wafuate, kwa sababu Shanta wakati imerudi, wamama walikuwa wamepata kazi ya kufanya hapo.
Taka investor mwenye anaweza tuinvestia na tutengenezee mashule kama hii, iache kukaa sura kama hii, atutengenezee shule kama hii. Tunataka maendeleo, atuchimbie maji kwa hii shule. Hata kama atakuja kuinvest atupatie kazi sisi kama vijana tufanye hiyo kazi. Huyu wa Shanta hakuna chenye anatusaidia kwa sababu amekaa huku almost 21 years. Nikiwa mtoto mdogo sana nimemuona, sijaona chenye amekuwa akifanya. Tunataka investors kama ule wa Rostman mwenye anaitwa Abdi Salah, mwenye atatusaidia hata kusomesha watoto huku, mwenye atatubadilishia taswira ya huku.
Tumeamua tukaenda tukatoa mashini penye walikuwa wamepeleka, tukarudisha. Tumewaambia mashini wapeleke police station ama kwa saidi yao ikae hadi venye sisi kama wananchi tutaongea nao, watuambie hiyo sampling bado anafanya sampling ama amekuja kufanya kazi. Na kama amekuja kufanya kazi, sisi wananchi tutafaitika na nini? Kwa sababu kama wewe ni governor na unaamulisha vitu zifanyike kwa area zako zenye wewe unajua bila kuambia wananchi, inabidi wewe si mtu wa kusaidia wananchi.
Mara ya kwanza wakiwa na kampuni inaitwa Acacia walikuja tukawafukuza juu ya kitu inaitwa silage. Walikuwa wanamwaga karibu na sisi penye tunafanyia kazi. Wao tu tena ndo wakarudi, wamerudi saa hii. Hawajatuonyesha penye wataimwaga, kitu ya kwanza. Na hawajatuambia mfumo wamekuja nao wa kuchimba. Juu miaka 21 wameishi wakisema wanafanya sampling. Tulikuwa tunapenda sana wakuja watuelezee hiyo laboratory yao inataka sample kiasi gani ndio watoe majibu.
We don't know, hatujui ya kwamba au waheshimiwa wetu wanajua what is happening now. Hatujui hapo juu hao walikuwako mbele yetu, walikuwako watetezi wetu, but sasa nao hatujui kama wanajua kama already hii mashine imeshaingia, na kama wanajua imeshaingia, what initiative are they trying to take? Wanaweza taka kukuja watusaidie tujue ya kwamba nao mashine imekuja na hatujaelewana vile tulikuwa tumeelewana awali.
Shida yetu ni kuna mzungu amekuja hapa anajiita kampuni ya Shanta. Inafanya kazi ya kuchimba dhahabu, drilling. Wanatumia mashine kubwa wakifanya kuchimba, na hiyo kuchimba wanachimba, tumeona document yao. Hiyo document tuliona kwa mikutano za waheshimiwa wetu wakitueleza hii ndio kazi yenye Shanta inafanya. Kuna jiwe hapa la dhahabu. Wao wanachimba, wanaweka hiyo chuma ya kudrill hadi kwa hiyo dhahabu, wanang'oa.
Wamepiga tundu karibu sijui mia ngapi. Dakika mwisho wanatuambia sisi tufanye kazi ya kuchimba shimo ili tupate shilingi 300, ama nifanye usoja hapo kwa siku 3 nipe shilingi elfu sijui kwa 800 kwa siku, nasaidika hiyo na nini?
Na hakuna kitu yenye Shanta imesaidia. Shanta imechukua gold yetu ni karibu 70, 72 yenye wanasema kila siku, na ukiweka hizo chuma zao na hiyo gold yetu inaweza pita mpaka Nyandarua. Sasa sisi tumekataa, tumesema hakuna. Tuko na watoto wetu hapa, watasoma masomo na watachimba hii gold yetu. Hatutaki watu wa Shanta, na wakikuja hapa kwa nguvu tutauliza, tutalilia serikali, na kama serikali haisaidia tutalilia Mungu.
Tunataka investor Mr. Bernard Shinali, investor kama Abti, yule mwenye amebadilisha maisha ya mahali ako, amejengea, amesaidia watu, amesomesha watu huko Rosterman. Angalia maisha ya watu wa Rosterman, wamesaidika kabisa pakubwa na yule Abti. Tunataka mtu kama yule.